Yes, mwezi huu umekuwa kama mwezi wa WCB kutrend kwenye mitandao na kuzidi kuteka katika peji sehemu tofauti tofauti ambazo wamekuwa wakiziona. Leo story ambayo ina trend kuanzia juzi, jana na leo ni story ambayo inamhusu Diamond Platnumz. Kama unaweza kucheck kwenye page yake ya Instagram, ameweza kushare akiwa na mama mzazi mwenza wake ambaye ameweza kupata watoto wawili akiwepo Tiffah na Nillan. While talking with, I'm talking about Zari, yes. Na kama unajua kwamba Diamond na Zari ni watu ambao waliweza kuishi sana kwenye mahusiano, na tunajuaga siku zote kwamba Diamond anamkubali Zari sana sana, ukizingatia ni mmoja ya mtu ambaye aliweza kumpa mafanikio au ameweza kumvusha kutoka sehemu aliyokuaga mpaka aliweza kufikia sasa hivi. Je, unakumbuka kama Zari alikuwa amefunga ndoa na mpenzi wake? Yes, kama ulikuwa hujui nakupa info kwamba Zari tayari ni mtu ambaye alikuwa ni mpenzi wa Sheikh Shabir. Huyu ni blaza ambaye anamiliki kampuni, ana mimani, kijana mdogo zaidi ya Diamond, lakini ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano, though kwamba Diamond mara nyingi waga akiibuka South, tunamuona ana share page, ana share video akiwa na familia yake ya Zari, kwamba ni watu ambao wameweza kuwa wakiwatembea mara kwa mara. Najua siku zote bwana, mapenzi yanauma na mtu akishazaa na mwenzake lazima wao wanakukutana. Sasa kitu hiki ni kitu ambacho kimekuwa kinamuumiza hasa mpenzi wake mpya ambaye ameweza kufunga naye ndoa. Ila video ambayo ameweza kushare kwenye page ya Diamond akiandika kwamba kaka na dada, na hisi ni video ambayo ameshindwa kuivumilia na kuamua kufuta picha zake zote ambazo ashaye kupiga na Zari. Kwa kitu hiki kimeweza kuenda viral na mashabiki kudai kwamba huenda Diamond ameweza kuvunja mahusiano ya Zari na mpenzi wake au imekuwaje, you know what I think, like kila mtu anaweza kutokea, anaweza kuongea mambo yake ambayo anayaona. Like kwa upande wangu mimi naona kabisa kwamba kuna kitu hapa kinaweza kikatokea katikati, japo tunakumbuka alioshai kusema kwamba wako wanashuti ile movie yao, kama unakumbuka kuna series inaendelea, wanadai kwamba ndio mwendelezo wake, lakini je, mwendelezo kila baada ya mwezi watu wanakutana? I don't know this is light or not okay, but ni kitu ambacho kimeweza kumuumiza bwana wake na Zari mpaka aweze kuamua kufuta picha na kuandika kwamba haelewi what going now, yani haelewi ni kitu gani kinachoendelea kati ya Diamond na Zari, japo Diamond ameweza kuandika kwamba kaka na dada, na wameweza kushare ile nyimbo yao ya mapozi, wanaonekana wakitembea wameshikana mkono. Unafikiri kuna nini hapo kati yake? Kashfa ambayo ameweza kuizoa Diamond mpaka sasa hivi ni kwamba ni mtu ambaye anavunja mahusiano ya watu baada ya kubase sana muziki, japo ana promote by the way Tanzania number 1, but kitu anaweza kukifanya na hisi software, hata kama ndio kazi, ila mjue mapenzi yanauma hata kama kuna kazi. Like wewe mtazamaji na msikilizaji wa White TV, dondosha comment hapo chini unavyoona, hey, kama wewe hii kitu imekaaje, au kama wewe ushawahi kuwa na uko kwenye mahusiano na baby mama ambaye ashaye kujifungua au ashaye kuzaga na mtu pembeni, wakikutanaga wenyewe kama wenyewe, ukigundua wamekutana, waga unafeel vipi kama wewe? Thank you.